Karibu sana katika channel hii ya Chris Mauki au Dr. Chris Mauki ambaye inakupa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika maisha, katika malezi, katika familia, katika mahusiano na hata maendeleo binafsi vile vile au personal development. Mara nyingi umekuwa ukisikia nikifundisha kuhusu mapenzi au mahusiano, ndoa, lakini ndoa inahusisha malezi, inahusisha watoto vile vile, na topics kadhaa ambazo nimezifundisha hapa kupitia kuhusu malezi na kushauri uweze kuzitafuta na kuziangalia, zitajenga kitu kipya katika maisha yako kuhusu malezi, wewe mwana baba au wewe mama vile vile. Leo nataka nikupe topic inayosema aina za malezi au parenting styles. Mara nyingi kwa sababu ya kukosa uelewa na namna ambayo wazazi wengi tunalea watoto wetu tulivyolelewa sisi, na hii ni topic moja wapo ambayo nimefundisha hapa pa YouTube. Hebu nenda kaitafute makosa ambayo wazazi wengi hufanya kwenye malezi, au wapi ambako wazazi wengi wanakwama kwenye malezi. Tafuta hapa hapa kwenye YouTube ili uweze kutazama hilo somo. Wengi kwa sababu ya kutolelewa kwa jinsi ambavyo wazazi wetu walielewa na, au styles gani wanatumia au principles gani wanatumia, wengi tumekuwa raised katika hali ambayo tunatofautiana, na ni vizuri ufahamu kabisa hata kama hujui kwamba unalea mtoto wako kwa style gani, lakini ujue kwa jinsi unavyolea, hiyo ni aina fulani ya malezi. Either wewe ni mkali, either wewe uko lenient kidogo, either wewe uko friend, hiyo ni aina fulani. Hata kama hujui kwamba mimi nalea kwa aina fulani, lakini hivyo unavyolea ni aina fulani. Tukimuuliza mtoto wako, hem, tuambie wewe malezi ya babako na mamako yalikuwaje, anavyosema tunaweza kujua kabisa huyu alikuwa anatumia njia ipi katika njia hizi nne, alikuwa anatumia staili gani katika staili hizi nne. Lakini kati ya vitu muhimu ambavyo nataka ufahamu ni kwamba aina ya malezi mtoto wako anayopitia ina uwezo wa kudetermine maisha yake ya kesho, maisha yake ya ujana, maisha yake ya mahusiano, maisha yake ya utu uzima. Kwa nini? Kwa sababu aina ya malezi inatustructure, inabadilisha mitazamo yetu, inabadilisha uelewa wetu, inabadilisha our perceptions na namna tunavyofanya mambo katika maisha, na mwisho wa siku ina shape namna ambavyo hata mahusiano yetu yanakuwa, kwa sababu ndivyo ambavyo tulitengenezwa. Wale ambao wanafyatua tofali au paving au wafinyanzi, kuna kitu wanaita mold. Mold ni ile kitu ambacho unatumbukiza kule udongo, alafu unagonga gonga, alafu ukitoa kinakuwa vile vile kama vile ile mold ilivyokuwepo. Sasa malezi au aina ya malezi ni kama mold. Unavyomlea mtoto wako, anavyokuja kuondoka kwako, anakuwa vile vile kwa staili uliyomlea. Hawezi kubadilika kirahisi, hata kama kuna vitu vitalazimisha kumbadilisha, kwa sababu ndivyo ulivyomfyatua, ndivyo ulivyomfinyanga. Sasa ziko aina nne ambazo zinaeleweka zaidi kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitazieleza pia kwa Kiswahili. Aina ya kwanza inaitwa kitaalam authoritarian parenting. Authoritarian parenting. Sasa utakubaliana kwamba neno authority au authoritarian linatokana na neno authority. Authority ni mamlaka. Sasa aina hii ya authoritarian parenting ina tabia zifuatazo. Kwanza, mzazi anakuwa ana full control ya kila kitu. Mzazi atacontrol watoto waende wapi, wafanye nini, wale nini, wamsalimie nani, nani aje nyumbani, nani asije, nani awe rafiki kwao, nani asiwe rafiki kwao. Mzazi anakuwa ana power, ana exercise power nyumbani. Mimi ndio baba, mimi ndio mzazi wenu, mimi ndio mama yenu, inabidi mfanye hivi, ni lazima mnitii. Kunakuwa hakuna mazingira ya urafiki, kunakuwa hakuna mazingira ya, by the way, ile mawasiliano baina ya mtoto na wazazi yanakuwa tunaita unidirectional. Mzazi ndio ana communicate na kutoa command kama jeshini. Watoto huwezi kusema kitu, huwezi kujibu kitu, huwezi kuelezea mawazo yako, huwezi kucommunicate back, kwa sababu mawasiliano ni unidirectional, yako pande moja tu, na huyo mzazi analea watoto wake kwa authoritarian system au authoritarian parenting. Hofu hutawala sana maisha ya watoto wa namna hiyo. Ndio yale maisha ambayo baba akitokea, mkisikia gari imeingia au pikipiki imeingia au baba amegonga, basi watoto wanaanza kutawanyika, wanajifanya wako busy, wanafanya homework, kumbe hakuna kitu. Hapo ujue huyo baba au huyo familia inatumia mfumo wa authoritarian parenting style. Aina ya pili inaitwa permissive parenting.
Permissive. Permissive inatokana na neno permit, ruhusu. Katika staili hii watoto wanakuwa na too much freedom, wana uhuru mkubwa, wanafanya wanachotaka. Ataomba laptop, ataomba iPad, ataomba PlayStation, ataomba aletewe hichi, ataomba mimi nimechoka shule hii nibadilishe, wazazi watambadilisha. Mimi sitaki kwenda huku, mimi nataka nikalale kwa mtu fulani, nataka niende kwenye sleepover, nataka fulani aje. Kunakuwa na too much freedom, lakini pia kunakuwa na very low controlling. Sasa kwenye authoritarian control inakuwa kubwa sana, kwenye permissive control inakuwa chini sana. Kwa utakuja kugundua parenting inayostakiwa control inakuwa iwe moderate, iwe kati. Inapokuwa chini sana, watoto sasa ndio wanaanza kuwa wababe wa nyumba, ndio wanaanza ku control chochote, washike hichi wale wanachotaka. Mtoto ndio anaamua, mnataka kula nini leo? Tunataka nyama, tunataka chipsi. Watoto ndio wana, mzazi hana control yoyote ya kufanya kitu chochote kwa sababu watoto ndio wana control kila kitu. Watoto wanaolelewa hivi wanakuwa ile Waingereza wanaoita spoiled crap, wanakuwa watoto walioharibiwa, watoto walikuwa spoiled, wanafanya wanachotaka. Watoto wa namna hii wanapoingia kwenye maisha wakakutana na kitu kidogo wasichokiweza, wanapata stress, wanapata frustration, na wengi wanaingia kwenye drugs kwa sababu walizoea kila button ukigusa vitu vinakuja. Utaomba PlayStation itakuja, DStv imeisha italipiwa, kila hicho kitakuja. Wanashindwa kufahamu kwamba sometime wazazi wanatakiwa nao wawe wana control. Style ya tatu inaitwa rejecting parenting style. Rejecting inatokana na neno reject, kataa. Hii ni style ambayo wazazi wengi wanakuwa uninvolved, hawashiriki maisha yao na watoto, hawana muda na watoto wao, wako busy na kazi, wako busy na safari, wako busy kutafuta pesa. Mwisho wa siku wana maisha mazuri, nyumba nzuri, magari mazuri, nyumba yenye fensi ya umeme, wana geti kubwa, lakini watoto wanakuwa na a very big gap kati ya wazazi na watoto. Watoto wanakosa uhuru wa kuongea na baba kwa sababu hawana urafiki. Na sio kwa sababu baba ni mkali au mama ni mkali, ni kwa sababu hayupo. Kumbuka kwenye authoritarian ni ukali, ni control, ni ku-exercise power. Hapa wala wa exercise power wala hawana too much control, ila they are not there. They are not there. They are not available. Mtoto hajui baba anafanya kazi wapi, hajui baba anarudi saa ngapi, anaona tu viatu pale, labda amekuwa hayupo kwa sababu yuko distant, haongei na watoto wake. Wazazi wengi wa staili hii hufikiri ili watoto wawe busy, wape simu, wape PlayStation, wape hichi, wana concentrate. Mama na akimsumbua kidogo mpe simu, anaangalia, ana download game. Mwisho wa siku wanakosa attachment, emotional attachment na wazazi, wanaweka attachment yao kwenye gadgets, kwenye technology. Mwisho wa siku wanakuwa wana feel kuwa rejected, wana feel kuwa wamekataliwa, wametelekezwa, wametengwa. Na bahati mbaya sana watoto wa namna hii wanakuwa na emotional vacuum, wanakuwa na depression, wanakuwa na stress ambayo haionekani kwa wazazi. Walimu wanawajali kule shuleni wanaona kabisa huyu mtoto ana shida. Nimeongea na watoto wa aina nyingi sana walioko sekondari, sekondari za watoto kutoka kwenye familia zenye fedha nyingi, lakini wengi unakuta wana depression kwa sababu wazazi wao wametumia style hii ya rejecting au rejecting type of parenting bila wazazi wao kufahamu kwamba wanawatenga watoto wao. Na style ya mwisho inaitwa authoritative. Authoritative inatoka pia kwenye ile neno la authority, lakini hii sio ku exercise power and full control, lakini hii ni kutumia mamlaka inavyopaswa. Hapa control inakuwa moderate. Hapa mtoto anakuwa rafiki wa mzazi. Hapa mtoto anaadabishwa kwa kuelewa kwa nini anaadabishwa. Ikitokea kachapwa, basi anafahamu kwa nini kachapwa. Ikatokea kanyimwa kuangalia TV, anafahamu kwa nini amenyimwa kuangalia TV. Na kesho anafahamu kabisa, ili niweze kuruhusiwa kuangalia TV, nisichapwe, nisiwe disciplined, nifanye nini. Mtoto anaweza akaongea na mzazi wake kwamba adhabu ulionipa ni kubwa au natakiwa iwe hivi. Mtoto anafahamu, na kitendo cha discipline kinachofanyika, whether ni ameadhibiwa kwa namna yoyote, hatengenezi uadui na mzazi, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba ni mimi ndio nimefanya kosa, sio kwamba mzazi amenikosea, ni mimi ndio nimefanya kosa. Katika style hii mtoto anakuwa rafiki wa mzazi wake, mtoto anakuwa rafiki wa mama na baba, hata kama ameumizwa, ameadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu kabisa mzazi wangu hakuniadhibu mimi, sio kwamba hanipendi mimi, ila hakupenda kitu nilichokifanya, hakupenda tabia niliyoifanya. Kwa ili niwe close na mzazi, basi nishughulikie ile tabia nilionayo. Lakini pia communication ni bidirectional, yani ni pande mbili.
Mzazi ana communicate, mtoto ana communicate. Kwa nini umefanya hivi? Mtoto anaweza kuexplain, nimefanya hivi kwa sababu jana nilichelewa kulala, na nilichelewa kulala kwa sababu hii. Kwa kama nilichelewa kulala, nimechelewa kuamka, na ndio maana nimechelewa kufanya. Kwa vitu vinaeleweka kabisa, there's logic katika vitu vyao. Lakini kule kwenye authoritarian, baba mama hasikii chochote, hasikii explanation yoyote. Hapa kwenye authoritative, hoja ya mtoto inazingatiwa, na mzazi anamshinda mtoto ili kumwadhibu, sio kwa hoja ya nguvu, kwa nguvu ya hoja. Mtoto anaweza akapangua hoja yoyote ya mzazi kwa nguvu ya hoja, sio kwa kupress, sio kwa kutumia power, sio kwa kuexercise hofu. Na katika authoritative kuna kuwa mtoto haishi kwa hofu, haheshimu kwa hofu, anaheshimu kwa sababu anaheshimu, ana respect mzazi wake, na sio kwamba ana hofu. Kule kwenye authoritarian hofu inakuwa ndio kitu cha heshima. Mtoto ana hofu alafu mzazi anafikiri ana heshima, kumbe wana hofu. Hapa mtoto ana heshima, ana nidhamu, anapenda wazazi wake, ana friendliness, kuna ukaribu mzuri kati ya watoto na wazazi. Kumbuka, narudia nilichosema mwanzoni, aina ya malezi unayomlea mtoto wako ndiyo itakayomnyanyua na kumkuza vile vile atakavyokuwa katika utu uzima wake. Kwa hiyo kama unataka awe kijana, binti mzuri, mume mzuri, mke mzuri, angalia namna ya malezi ambayo unamlea. Na usisahau staili ya malezi unamlea mtoto wako leo, kuna possibility zaidi ya 75% na yeye atalea vile vile watoto wake. Kwa hiyo kama unatamani kizazi kiendelee ambacho ni chema, watch out your parenting style. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Chris Mauki.